Aha ni abaturage bavuye kuri Sarongo yateguwe na Twirwaneho uyu munsi w'akazi rimwe mu karere k'imisozi miremire ya Minembwe. Mukirambi TV 1 yahabibereye kugira ngo ibashe kubageza amakuru agezweho.
Nimuze twicare mu kirambi. Mu kirambi ni heza.
Bene Nyirakiburuga mwese nimuze tuje mu.
Mu kirambi ni heza.
Mukirambi.com, Mukirambi TV 1.
Muraho neza bavandimwe bakunzi b'amakuru yacu, Mukirambi TV 1 ibagezaho umunsi ku wundi. Bahaye ikaze, nimuze tubane namwe mu gitondo cy'uyu munsi cy'akazi rimwe, iminsi 24 mu kwezi kwa kabiri mu mwaka wa 2025. Hano mu karere k'imisozi miremire ya Minembwe hakozwe isuku idasanzwe ihagarariwe na Twirwaneho, yafashe centre ya Minembwe kuva n'akatanu ku minsi 21 mu kwezi kwa kabiri mu mwaka turimo. Iyi suku yabaye idasanzwe kurusha andi masuku atura kugwa muri aka gace, aho Twirwaneho yayihagarariye kino gikorwa, haba abacuruzi ndetse n'abaturage bari muri aka karere ka Minembwe, cyane cyane babarizwa muri centre ya Madegu mu Minembwe hagati. Hakozwe isuku y'abaturage bose kandi amaduka yose afunzwe barayubahiriza kuva mu gatondo isaha 1:30 kugeza ubu ni amasaha 4:04. Abaturage b'akarere ka Minembwe, abari bahaca ndetse n'abahatuye babonye ko bidasanzwe nyuma y'uko rero habaye iyi suku. Ni isuku umuntu wese uhagera bitandukanye cyane n'uko hatura hagaragara, hariho isuku idasanzwe kuko muragenda mubibona amashusho twagiye tubafatira Mukirambi TV 1 twari tuhari, abaturage bishimye cyane. Naganije abaturage benshi barimo Perezida Momo uyoboye abacuruzi bari hano mu Madegu, ndetse n'ubumwe bw'abashi bita Kinyabuguma cy'abashi hano mu Madegu. Naganiye kandi na Mama Ange, ni we mwanditsi wa cyangwa se secrétaire wa Kinyabuguma cy'abashi. Bidasanzwe bagaragaje ibyishimo byinshi, ariko imirimo ntabwo iratangira kubera ko Twirwaneho yabahaye itegeko ko bari buze gutangira ibikorwa by'ubucuruzi amasaha 8 y'amanywa. Twebwe turiko turategura inkuru uwo mu gitondo. Bishimye bidasanzwe. Hari umuturage bavuze, ndiko nkora inkuru, aravuga, arambwira ati journaliste, ati kumbe sheria njo inakosa, lakini watu wanahitaji usafi. Alafu mimi nimemjibu kwamba ni kufuatana na kwamba ni utashi wa viongozi. Ikiwa viongozi wanakuwa na hiyo utashi, lazima kazi ifanyike kadiri na gisi wametoa amri yao ama sheria, na itafanyika. Usafi ni kweli umeonekana na isuku yagaragaye ni ibidasanzwe mu karere k'imisozi miremire ya Minembwe.
Oili musururu anywe. Sasa hapa tunamaliza hii kazi hapa. Tunaenda kuingia kazi ya kila mtu yote kwake, hapana kwangu. Mimi ndafyagia kwangu na wewe kwako. Kwenye utaacha ni chini ya kitanda kwenye sitafika. Chini ya kitanda uache bila kuona. Lakini nako tukipaona uchafu utafungiwa. Hapa tunatoka hapa, kila mtu yeyote aende aingie mukartie yake pembeni ya nyumba yake atoshe uchafu. Hii ni kazi route principale, sio wote tunatumika. Sisi tunapenda kila mtu yeyote atumike, tuonyeshe usafi. Inabidi tugeuze mambo yote. Sasa hivi tunapanda mara moja, tunapanda kule yulu mukartie. Kisha tuingie makartie. Kila mtu anaiwa kwake. Eske kuko mtu mwenyewe atakosa kuiwa kwake? Oraje mwage yena amanye kwa jira. Tukora rwaja rweshi era munde mwiru. Tumanye ko ngasi mundu yeshi afyagiye mwage emwage. Werwashigana obuchafu epembeni ye nyumba yemwage. Ewana rwamanye ko rwamujira rwene. Aomba kwayora. Sawa rugenda rweshi rujeka jitumika kazi esaza kufungula kazi niene naba wile sasa kufungula kazi niene rwatumika bwinja winja. Pardon.
Kwa mna mwanga hapa nyuma, msitie tena mai. Umutone hata. Msikie mtone sasa. Funga mai. Mai yote. Omwe tunatia pembeni fasi moja. Jua ikikuwa tunauza.
N'abaturage b'akarere ka Minembwe bakora Salongo yateguwe na Twirwaneho hano mu karere ka Minembwe uyu munsi w'akazi rimwe.
Alinga musala Salongo, Salongo, Salongo. Oh, Salongo alinga baba amani munaleta amani alinga musala alinga musala kamata kamata Salongo alinga musala Salongo alinga musala Salongo alinga musala oh Salongo alinga musala alinga musala kamata peti peti ya buchafu Salongo peti ya buchafu pale pale kwa mairenge pale.
Njoo kwa kwanza sura yangu ya kwanza.
Aba ni abaturage bavuye kuri Salongo yateguwe na Twirwaneho uyu munsi w'akazi rimwe mu karere k'imisozi miremire ya Minembwe. Mukirambi TV 1 yahabibereye kugira ngo ibashe kubageza amakuru agezweho. Kwa mkiongozi wa wachuruzi katika senta hii ya Madegu, aliweza tuambia namna gani mmefanya salongo hapa na pia na hali gisi mnafanya kazi yenu hapa.
Kwa kweli salongo tumeifanya kabisa na sisi tumefurahi na tumeona mabadiliko kwa kuwa haiko gisi tunafanyaka zingine masalongo, ndio tumefanya salongo ya leo. Salongo ya leo imekuwa extraordinaire par rapport na masalongo zetu tulishafanya pendant au moins 10 ans à 20 ans. Salongo tumesafisha mwingine mzima, kama na wewe unaweza angalia, ambayo tumejipatia moyo, tumefanya volonté yetu pamoja na kundi la Twirwaneho limetusindikiza, tumesafisha mwingine, tumetosha uchafu yote mwingine. Je pense kama kunaweza kuwa watu wenyewe wanaweza kuya kuangalia, watasema kweli wanaume ndio walikuwa hapa na wanaume ndio wamefanya kazi.
Umesema kuna utofauti na salongo ambazo mnafanya. Huo utofauti ni gani?
Tofauti kwa kweli, kuna tofauti kwa kweli. Juu ya leo tumeifanya na bidii. Za mbele tulikuwa tunazifanya na bidii kwani ya kukua mkazo.
Peut-être tunaweza sema wakati mnafanya kazi yenu hapa depuis vendredi tuko na iko hapa, matracasserie ziko.
Bo, tokea wakati Twirwaneho imefika hapa, tracasserie kwa kweli hatujaona tracasserie. Sema tunakuwa na shida tu moja juu hawayatulibérer tuanze maactivités principales za kwetu.
Hala na ama demande kwa hao ambao wameingia katika center hii.
Demande ambayo tumekuwa nayo, tungewaambia kwa kweli kama wamekuja kutuchunga watulinde kabisa 100%. Tunaomba usalama ukue mingi par rapport na usalama ambao tulikuwa nayo mbele. Mbele kulikuwa usalama mdogo na wametuhakikishia kama kutakuwa usalama. Na hiyo ambao wanahakikisha waifanye na tuione na sisi na tufurahi.
Tunataka kujua namna gani eske hii haikuimpacte insécurité, kuimpacte kazi yenu nyinyi wachuruzi kwa biashara kutoka mlima hapa na uchuruzi wengine.
Insécurité kwa kweli imekuwa total. Kwa saa hii hao wachuruzi wote na wakaaji ambao unaona hapa hakuna mtu ambaye iko na vitu. Kwani vitu vyote viliporwa. Hata kule kwa mlima ambao tunatia kuko chemin principal ya kuingia hapa Mont Plateau, kwa saa hii hakuna entrée, hakuna sortie, na tumekuwa na habari kama jeshi la serikali ambao lilishuka kule lilipora mambo yote, na kwa kweli ile imeongeza usalama mdogo sana.
Eske haikupelekea biashara kupanda bei hapa?
Kwanza biashara yapanda na biashara itapanda bei kuzidi, itapanda bei mara 10 ya gisi vilikuwa, kwani hakuna njia, hakuna biashara kutoka Bukavu hadi Uvira, hakuna vitu, na hata hapa musenta ambao tunakuwa, hata tukifungula makazi hakuna biashara viko. Kama mchuruzi atakuwa na ile kitu kidogo ya kumchunga hadi wakati njia zitafungukaka, eske unawaza kwa kuipana haiko kwepesi. Haiko kwepesi, kwani hakuna nafasi ya kutosha vitu, maana yake biashara itapanda tu bei.
Wewe wanaamka hapa mcentre biko namna gani mama?
Sisi wanawake tuko salama, tulikaribisha babibi ya basoda walikuwa wanakimbia, wote tuko nabo, biko bien, hakuna shida, hakuna tatizo.
Wengine wajembe, wengine taere
Na kuhusu juu ya biashara tushi na bali bana prezo anasema vitapanda zaidi kweli.
hii jembe
Biashara yote tulikuwa nayo vilibakia mumulima, balipie mumulima bakatuchomea vitu yote munjia, bakatupie vyote nji vitu yote kule chini.
tunaenda nayo biko
Basi shangaa sasa wanauliza uliza tena, wao vitu vilipanda juu ya nini, vitu vilipanda juu ya nini? Hakuna entrée.
Hakuna entrée.
Hakuna entrée ya vitu.
Est-ce que par rapport na nyie
Na hakuna sortie, kuko tu entrée, hakuna entrée na hakuna sortie.
kwa nyinyi wanawake hakuna tracasserie, ma violence manini hapa?
Hakuna hata tracasserie mwa kwa wanamke. Hakuna hata violence moya, hakuna hata hakuna.
Sawa.